Alisimamisha bendera yake katika kanisa la Kikristo ili kupata Wakristo wadanganyifu wenye hila. Hivyo alifaulu kuliko alivyotumia mateso. Badala ya mateso akatumia vishawishi na heshima. Ibada ya sanamu ilikubaliwa kuwa ni sehemu ya Ukristo na ukweli halisi ukakataliwa. Walijidai kuwa watu wa Mungu, lakini huku wakishikilia dhambi bila kuwa na haja ya kuziungama na kuziacha. Hapakuwa na badiliko lolote katika mioyo yao. Walikubaliana tu ya kuwa wote waamini katika Kristo. Sasa kanisa lilikuwa katika hatari kubwa: magereza, mateso, kuchoma moto na upanga. Hayo yote yalikuwa heri kulinganisha na hali ya Ukristo bandia. Baadhi ya Wakristo walisimama imara, wengine walipendelea kugeuza imani zao na kufuata Ukristo huu bandia. Katika vazi hili jipya la Ukristo wa kujifanya, Shetani alijipenyeza kanisani na kuchafua imani yao. Wakristo wengi baadaye walipotoka kabisa na kushusha hadhi yao. Mwisho, muungano wa Ukristo na umizimu ulifanyika. Ingawa waabudu sanamu walijidai kuungana na kanisa, lakini walishikilia sanamu zao tu, ila walibadili sanamu zao ziwe mfano wa Yesu na mfano wa Maria na watakatifu wengine. Wakaingiza mafundisho ya uongo, mambo ya ushirikina na uchawi na mambo ya ibada ya sanamu. Hivyo vyote vikawa sehemu ya imani na ibada ya Ukristo. Kwa hiyo Ukristo halisi ukachafuliwa sana na kanisa likapoteza hadhi yake na uwezo wake. Walakini wengine hawakupotoshwa, walishikilia kanuni yao ya imani ya kweli. Makundi mawili kanisani. Kumekuwa na makundi mawili baina ya watu wajidaio kuwa wafuasi wa Kristo, wakati kundi moja linajifunza maisha ya Kristo na linakujitahidi kufuata kielelezo chake, kundi lingine linaepa kabisa kujifunza mambo ambayo yangedhihirisha makosa yao, maana hawataki kufuata ukweli. Walakini hata kanisa lilipokuwa katika hali bora halikuwa kamilifu kabisa. Yuda alihesabika kuwa mmojawapo wa wanafunzi, ili kwa njia ya mafundisho ya Kristo na kielelezo chake angeweza kuona kasoro zake na kutubu. Lakini kwa ajili ya kushikamana na dhambi aliyekaribisha majaribu ya Shetani. Alichukizwa wakati kasoro zake zilipotajwa, na hivyo aliendelea mpaka kumsaliti Bwana wake. Marko sura ya 14 mstari wa 10 na wa 11. Anania na Safira mkewe walijipendekeza kuwa wametoa mali yao yote kwa Mungu wakati walipoficha sehemu yake kwa choyo yao. Roho wa Mungu alimfunulia Mtume Petro tabia yao hasa ya wajipendekezao hawa, na hukumu za Mungu zilisafisha uchafu huo umetia doa kwa usafi wa kanisa. Soma Matendo sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 11. Mateso yalipowajia wafuasi wa Kristo yaliwadhihirishia wale waliokuwa wafuasi halisi, lakini mateso yalipokoma wakaingia watu wa kanisa ambao hawakuwa wafuasi halisi, na kwa njia hiyo Shetani alipata nafasi ya kuliharibu kanisa. Wakati Wakristo waliporidhika kuungana na watu ambao hawakuongoka sawasawa, Shetani alishangilia. Halafu aliwaamsha watu kama hao wawaudhi wale walioshikilia kanuni ya Mungu barabara. Wakristo wapotovu hawa ambao ni nusu wa mizimu walielekeza upinzani wao katika mafundisho yale ambayo ni muhimu kwa Ukristo, ndiyo maagizo ya Kristo. Kulitakikana msimamo imara kabisa kukubaliana na mafundisho mapotofu yaliyoingizwa kanisani. Biblia ilikataliwa wazi kuwa sicho kipimo cha Ukristo. Uhuru wa dini ulihesabiwa kuwa kama uzushi, na wale walioshikilia waliharamishwa. Baada ya mapambano ya muda mrefu, wale waongofu wa kweli waliona kuwa ni lazima kuwepo utengano. Hawakuweza kuvumilia kuona makosa hayo mabaya yenye kuleta hatari kwao na kwa watoto wao na wajukuu wao. Wakaona kuwa amani ya kweli lazima igharimu, kwamba ikiwa kuwa na amani na kutupilia mbali kanuni za Mungu ndiko kutaleta umoja, basi amani ya namna hiyo na ipotelee mbali. Ikilazimu, lazima kuwe na utengano na hata kwa vita. Wakristo wa kwanza walikuwa waongofu wa kweli, walikuwa wachache bila kuwa na mali, heshima au cheo au vyeo, nao walichukiwa na wale wa mizimu, sawa kama vile Kaini alivyowachukia Habili. Soma Mwanzo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 10.
Tangu wakati wa Kristo mpaka leo, wafuasi wa kweli wa Mungu wamekuwa katika chuki na wale wapendao dhambi. Sasa basi, Injili itawezaje kuitwa kuwa ujumbe wa amani? Malaika waliimba katika uwanda wa Bethlehemu, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Luka sura ya 2 mstari wa 14. Inaonekana kuwa iko tofauti kati ya maneno haya ya unabii na maneno ya Kristo. Sikujua kuleta amani bali upanga. Mathayo sura ya 10. Yakifahamika kwa kweli hayana tofauti yoyote. Injili ni ujumbe wa amani. Dini ya Kristo ikipokewa na kutiiwa huonekana furaha na amani duniani. Kazi ya Yesu ilikuwa kuwapatanisha watu wa Mungu na mtu na mtu mwenzake, lakini dunia kwa ujumla inatawaliwa na Shetani ambaye ni adui mkubwa wa Kristo. Injili inaonyesha kanuni za uzima na maisha kwa ujumla, na hizo hupigana na utawala wa Shetani. Kanuni hizo za Shetani hazitaki maisha matakatifu yanayokuwa kinyume na dhambi. Hilo huamsha vita kwa watu wanaong'ang'ania maisha matakatifu. Ni kwa njia hii ndiyo sababu Injili ikaitwa kuwa ni upanga. Soma Mathayo sura ya 10 mstari wa 34. Watu wengi walio dhaifu katika imani wako tayari kuutupa ujasiri wao katika Mungu kwa sababu huwafanikisha watu wabaya, na watu wema husumbuka tu bila mafanikio. Mtu mwema mwenye haki anawezaje kuchukuliana na hali ya jinsi hiyo isiyo na haki? Mungu ametuonyesha upendo wake kwa namna inayotosha. Hatuwezi kuona mashaka kwa wema wake eti kwa sababu hatuelewi tu mipango yake. Mwokozi alisema, likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi nyinyi. Yohana sura ya 15 mstari wa 20. Watu watakaopitia njia ya mateso au hata mauti huwa wamepitia njia ya mwana mpendwa wa Mungu. Wenye haki hupitia katika mateso machungu ili watakaswe wao wenyewe, na njia hiyo iwe kielelezo cha imani yao kwa wengine na uongofu wa halisi ulivyo. Hali yao izibe vinywa vya upotofu wanaosema kuwa haiwezekani kuwa hivyo. Mungu huwafanikisha waovu na kuudhihirisha uadui wao kwake, ili wote waone haki yao wazi na rehema zao na jinsi inavyostahili adhabu ya uhalifu wao. Kila kitendo cha ufedhuli kitendewacho mtu wa Mungu kitahesabika kana kwamba kilitendwa kwa Kristo mwenyewe, nacho kitaadhibiwa. Paulo alisema, wote wapendao kuishi maisha ya utumwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Timotheo 2 sura ya 3 mstari wa 12. Kwa nini basi mateso yametulia? Sababu yake ni kwamba kanisa limeungana na ulimwengu kimaisha. Kwa hiyo hakuna upinzani wa kuchochea mashindano. Dini ya siku zetu hizi haifanani na ile ya siku za mitume katika utakatifu, kwa kuwa ukweli wa neno la Mungu unajaliwa kidogo tu, na kwa kuwa kuna uongofu kidogo tu kanisani, Ukristo unatakiwa kitu cha kawaida tu ulimwenguni. Hebu mwamko wa dini ya siku za mitume na uwemo kanisani, hapo moto wa mateso utawashwa. Sura ya pili. Wakristo wa kwanza waaminifu na wa kweli. Yesu aliwafunulia wanafunzi wake hali ya watu wake jinsi itakavyokuwa tangu siku ile atakavyowaacha kwenda zake mbinguni hata siku atakaporudi mara ya pili kwa nguvu na utukufu mwingi. Alipenyeza macho yake akaona hali ya fujo itakayowapata wafuasi wake siku ya usoni. Soma Mathayo sura 24 mstari wa 9 na mstari wa 21 na wa 22. Wafuasi wa Kristo hawana budi kupitia njia ile ile ya dharau na dhihaki na masumbuko sawa na Bwana wao, maana ndiyo.
Masaa imeenda.
Tuanze, tuanze, tuanze. Ah, usiguze hiyo mahali. Umeguza?
Ah,
Asante sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena sana.
maana ametujalia tumeweza kurudi tena kwenye viwanja hivi ili kuendelea kujifundisha neno la Mwenyezi Mungu. Kama vile ilivyo ada na desturi ya watu wa Mungu ni kuweza kujifundisha mambo ya Mungu, na mambo ya Mungu haitafika mwisho mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hivyo tutaendelea kufundishana mpaka wakati Yesu atakaporudisha ufalme wake. Na hiyo ndiyo maana yetu sisi kuwa hapa. Na kile ambacho tumekileta ni neno la Mungu peke yake. Maana Biblia ndiyo inayetuongoza namna tutakavyokaa hapa duniani. Tumepewa Biblia ili ituongoze. Kwa hivyo wale wote ambao wanaamini Biblia ni kitabu cha Mungu hawatakuwa na shida na yale ambaye yanasomwa kwenye maandiko matakatifu ya Biblia. Na kwa sababu Biblia ndiyo inaongoza mkutano huu, tutaweza kusoma tusikie inasemaje. Tunapoanza, nisomee kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza. Tunapoanza mkutano, Biblia inasemaje? Hebu soma.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza.
inasema, basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote,
ninataka dua
Mungu anasema ndani ya Biblia, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi.
na sala na maombezi na shukurani vifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi kwa hivyo Mungu anataka maombi, dua na shukrani ziweze kufanyika kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo wewe unapoanza biashara zako, unapoanza shughuli zako za kila siku, Mungu anataka dua, maombi ziweze kutangulia. Kwa hivyo usianze kazi kana kwamba hauna Mungu. Usifungue biashara yako kana kwamba hautambui uwepo wa Mungu. Na usianze safari kama mtu ambaye hajui kuna Mungu. Lakini tanguliza Mungu ili mambo yako yaweze kufanikiwa, biashara yako ifanikiwe, familia yako ifanikiwe, safari yako ifanikiwe. Mungu anasema maombi yawe ndicho kifunguzi. Kwa hivyo tutaanzia na maombi, nikimwambia ndugu Paulo, chukua microphone pale uweze kufungua mkutano kwa ombi. Kwa hivyo tunapoomba, naomba uweze kunyenyekea mahali ulipo ili tuweze kupelekwa mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Haya, omba.
Mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa siku nyingine tena ambayo umetukirimia ili tuweze kuwa katika viwanja hivi. Tunaalika uwepo wako uweze kututawala. Walimu wote wanaosimama katika wakati kama na hii wavivie nguvu na hekima kutoka kwako. Tunafungia kila nguvu za giza kazi, mikuri, marohani na majabari na wote wanaozifuga, bali tunaalika uwezo wako ndio utawale. Neno hili lipenye ndani ya nyoyo za watu wako, ili jioni ya leo kila umoja asikie sauti yako na apate kujua ya kwamba ni wewe ndiyo uliyetutuma. Bariki kila umoja wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki. Nataka niweze kuwakaribisha bila kubagua rangi au dini au dhehebu. Nataka niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwakaribisha, maana tutakuwa na mafundisho mbalimbali Mafundisho ambayo yataweza kutusaidia katika maisha ya kiroho. Maana mwanadamu anaweza kuwa ameshiba kwa kula ugali pale hotelini, lakini akawa na njaa ya kusikia neno la Mungu. Hebu nipe Amosi 8 mstari wa 11. Mwanadamu anaweza akawa na njaa, sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji. Hapana. Hebu tusomee kitabu cha Amosi 8 mstari wake ni wa 11. Inasemaje?
Amosi 8:11 inasema hivi: angalia siku zinakuja,
Angalia siku zinakuja, asema Bwana, ndiyo
asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi,
ambaye njaa itakuja katika nchi,
si njaa ya kukosa chakula
si njaa ya kukosa chakula
wala kiu ya kukosa maji,
wala kiu ya kukosa maji.
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Kwa hivyo kuna njaa yenye itaingia duniani na imetabiriwa ndani ya Biblia ya kwamba kuna wakati utafika watu watakuwa na njaa, na njaa itakuwa ni ya kukosa kusikia maneno ya Mungu. Kwa hivyo wakati mwanadamu anapoishi duniani bila kusikiliza maneno ya Mungu, yule mwanadamu anazimia kwa sababu anajaa. Yule mwanadamu anazimia kwa sababu hajasikia maneno ya Mungu. Ndipo Yesu alipoambiwa na Shetani ageuze mawe yawe mkate, Yesu alimjibu Shetani, sio mkate tu ambao unaweza kufanya mtu awe hai, bali neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha Mungu linaweza kufanya watu wawe hai. Kwa hivyo watu siku hizi wanajaribu kunonesha hii mili ya kufa, lakini wamesahau kuupee mwili wa kiroho afya. Yaani watu wako ICU katika ulimwengu wa kiroho, lakini katika ulimwengu wa kimwili wanaogopa korona, wakati wako ICU katika mambo ya kiroho. Sasa leo hii watu wanaogopa korona, lakini hawaogopi dhambi. Wale ambao wanaogopa korona ndio wanaendelea kusema wanaume na wanaume waoane. Sasa unaogopa korona ya nini wakati umejiangamiza kiroho? Si ujiangamize bado hata kimwili? Maana huu mwili ambaye tuko nao saa hii, huu mwili wa nyama ni mwili ambao umewekewa siku zake. Hebu nipe kitabu kinaitwa Ayubu 14 mstari wa kwanza. Wewe ambaye umezaliwa na mwanamke, kuna siku zako ambazo utakaa hapa duniani na ni chache na zimejaa taabu. Si hata wewe unajua uko na taabu. Hebu soma andiko, zimejaa taabu. Ndio unaona saa hii watu wamefungiwa hoteli wasiende kukula, hiyo ni taabu. Saa hii mumefungiwa hapa kaunti ya Nakuru, hamwezi toka, hiyo ni taabu. Kisingizio kuna ugonjwa wa kuambukizana. Biblia imesema hayo maneno ya kwamba wanadamu ambao wamezaliwa na wanawake siku zao za kuishi hapa duniani ni chache na zimejaa taabu. Soma tusikie kama si hivyo.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
siku za kuishi si nyingi,
siku zake za kuishi si nyingi, na hizo siku zake za kuishi zimejaa taabu.
naye hujaa taabu.
Yaani unaona mtu ana pesa amejifungia kwa nyumba. Wewe unataka kuniambia kuna raha gani? Hata wewe ni milionea na umejifungia kwa nyumba, hata area ya compound yako hauwezi ukatoka, maana unaogopa usiambukizwe korona. Kama kuna watu wanaogopa korona ni matajiri, na kama kuna watu wanakufa na korona bado ni matajiri. Hawa watu ambao ni wakukula leo na akikosa kesho anakufa. Korona inawaona inaenda kama ndege, korona inawaona inaenda kama risasi. Lakini wale watu ambao Wanakula kwenye hoteli kubwa kubwa, wenye utajiri wa mali. Unapata ya kwamba fulani ameaga, fulani ameaga. Ukichunguza sana unapata ya kwamba hata alikuwa amejifungia. Sasa unashindwa, hii korona alitoa wapi? Kama Raila Odinga tumeambiwa alikuwa na korona. Wewe unafikiria kusalimia Raila ni rahisi? Wewe unafikiria kwenda kumsalimia Raila ni rahisi? Ni rahisi? Na sasa kama wewe kumsalimia Raila ni ngumu, sasa hii korona ya Raila ilitoka kwa nani? Hii korona ya Raila aliambukizwa na nani? Tunaambiwa hata rais wa Tanzania Magufuli, tunaambiwa ati alikufa kwa korona. Sasa hii korona kumbe iliingia mpaka Ikulu na haijaenda kwa chokora. Mahali chokora amekaa hata haogi mikono, hata hana barakoa, anakula vitu ambavyo viko kwenye mapipa na bado ana afya yake. Lakini yule ambaye ako katika State House anaambukizwa korona. Wewe huoni hii maneno ni balaa? Huoni vile Biblia inasema siku za mwanadamu zimejaa taabu? Huoni hiyo ni taabu? Huoni hiyo ni shida? Lakini swali ambalo tunajiuliza na tulianza kujiuliza jana, kuna mnyama ambaye anaweza kuwa analaumiwa kwa kile ambacho kinapata ulimwengu. Tunaweza tukalaumu mbuzi, tunaweza tukalaumu kondoo. Hapana, wale wanaolaumiwa ni wanadamu wa siku za mwisho ambao ndio hawa unaona wanatembea saa hii wakiwa na shida ambazo wamebeba kwa mgongo. Yaani unaona huyo umekaa na yeye unafikiria hana taabu, amejaa taabu, ni bila asemi. Wewe unafikiria huyo ambaye anakuja kukununulia mtumba hapo hana taabu. Wewe unafikiria wewe ndiye una taabu kwa sababu hujauza tangu asubuhi. Hata huyo ambaye unamngojea aje anunue ana taabu. Ni kwa sababu dunia imepatwa na laana. Dunia inapatwa na laana. Na kwa sababu dunia imepatwa na laana, yule ambaye anataka kuepuka laana ya Mungu ni yule atakayekubali kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hebu nipe Yakobo 4:4. Kitabu cha Yakobo 4:4, hebu nisomee. Unajua watu wanataka wawe rafiki wa ulimwengu. Hata mtu hawezi akasema ukweli asije akachukiwa. Mtu hawezi kusema kweli wale ambao wako na uogo wasije wakamchukia. Ni kwa sababu huyo mtu ni adui wa Mungu. Hebu soma andiko.
Enyi wazinzi,
Enyi wazinzi,
hamjui ya kwamba
hamjui ya kwamba
kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia
Kila mtu ambaye atakayekuwa rafiki wa dunia,
hujifanya kuwa adui wa Mungu.
yeye mwenyewe anajifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa nini ujifanye kuwa adui wa Mungu? Afadhali ukosane na mama yako, lakini usikosane na Mungu. Afadhali ukosane na rais, lakini usikosane na Mungu. Ndio unaona watu waliotabua hiyo. Hebu nipe Danieli 3 mstari wake ni wa kwanza. Kuna watu wanaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Tunawasoma kwenye Biblia. Hawa waliamua wakosane na mfalme wa wakati wao, Mfalme Nebukadneza. Hawa vijana walisema afadhali tukosane na wewe, lakini tusikosane na Mungu. Lakini watu wa leo, plus wachungaji wa leo, plus makuhani wa leo, plus manabii wa leo, kwanza ni waoga. Maana rais anakuja anafunga kanisa na wote wamenyamaza. Si hata pasta wenu wamenyamaza? Unasikia kama anaongea? Na kanisa imefungwa, lakini gari zinaendelea kubeba watu. Kwani hawa watu wanabebwa na gari?
Sio wale wanakuwa kanisa. Kwa nini kanisa iambukize watu korona kuliko gari, na bado mchungaji wenu amenyamaza? Soma andiko.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
Nebukadneza mfalme wa zamani alitengeneza sanamu ya dhahabu. Ehe.
ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
Ehe.
Akasimamisha katika uwanda wa Dura.
Kumbe kuna sanamu iliyosimamishwa kwenye uwanja wa Dura huko Babeli ya Nebukadneza. Kulikuwa na uwanja mkubwa unaitwa uwanja wa Dura. Katika uwanja huo mfalme alisimamisha sanamu. Aliposimamisha sanamu alisema nini?
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri
Akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri.
na maliwali na makadhi na watunza hazina. Unaona, kumbe hata wakati wa Nebukadneza kulikuwa na mawaziri. Wakati sanamu iliposimamishwa, mawaziri wote waliitwa, magavana wote waliitwa, wafanyakazi wote wa serikali waliitwa. Sasa alipowaita aliwaambia nini? Tupashe habari.
Endelea, anasema hivi, endelea kusema na mawakili na wakuu wa wilaya zote,
Mawakili na wale ambao wanashikilia ama magavana wa wilaya,
wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu
ndiyo, ili wahudhurie wakati hiyo sanamu inazinduliwa.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Tupashe habari.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu.
Ndiyo, Wakakusanyika ili wazindue sanamu. Simama kidogo hapa. Hii sanamu ambaye inazinduliwa ni kinyume na Mungu wa mbinguni, lakini magavana wamekubali, mawakili wamekubali, kama vile leo magavana wamekubali kuambia watu wavuke kanisa. Viongozi wote akina OCS, akina OCPD wote wamekubali kuambia watu fungeni kanisa. Yaani mahali watu wanaweza omba Mungu awaondolee korona, ndiyo sasa wamefunga na wamekubaliana wote. Wote wamekubaliana ya kwamba mahali ambapo watu wanaomba Mungu wacha tufunge. Wamekubaliana kuanzia rais, kuanzia serikali yake, wakakubali. Dunia inajirudia, dunia inajirudia, yale yaliyokuweko yanajirudia. Nebukadneza aliamrisha watu waizindue sanamu, waisujudie sanamu, na Mungu alikuwa amekataza. Mungu alikuwa amekataza sanamu isisujudiwe. Nebukadneza akasimamisha sanamu, tena sanamu ya dhahabu, akaambia watu wote waisujudie, kama vile watu leo wanasujudia korona. Yaani korona ni sanamu ya leo. Yaani kama hamwabudu korona sijui. Yaani korona imekuwa kubwa kuliko Mungu. Kama mnavuka kanisa mahali ambapo Mungu anaombwa, sasa nataka kuniambia kati ya korona na Mungu nani muweza? Sasa nani ameweza? Sasa korona imeweza, maana imefunga mpaka nyumba za ibada imefunga korona. Yaani saa hii wimbo ni korona, korona, korona. Korona amegeuka kuwa Mungu. Na sasa kwa sababu ya watu kuogopa korona, sasa wanaabudu korona saa hii. Wanaabudu korona saa hii. Hebu niambie, wale watu walikuwa wanatarajia waingie kanisani wafarijiwe mioyo yao kwa sababu uchumi umeharibika. Kuna mama ambaye anauza mboga hapa kuanzia asubuhi hajauza. Kuna mama anauza mtumba hapa kuanzia asubuhi hajauza, na kuna watoto wanamngojea jioni awapee ugali.
Kuna mama ambaye alikuwa anaenda kwa hoteli, hoteli ambayo ilikuwa inafunguliwa usiku. Kuna mtu alikuwa anafanya kazi ya usiku, sasa wamefunga, wamesema kuanzia saa 2 hakuna mtu anahitajika awe nje. Yaani watu wanaingizwa kwa nyumba kama kuku. Ingia kwa nyumba, ingia kwa nyumba saa 2 isikupate nje. Ikikupata nje, wale ambaye rungu mkononi mnakabiliana nao. Hao hao wanakwambia hata kanisani sasa, kwenye ungeende ukabarijiwe moyo, ukabarijiwe moyo wako, bado tena amefunga. Sasa tunakimbilia kwa nani saa hii? Sasa tutakimbilia kwa nani? Nebukadneza aliposimamisha sanamu, umariwali, magavana, serikali yake ilikubali sanamu hiyo. Hebu nisaidie mstari wa 10 tuone kama kuna waliokataa. Leo mimi nawaambia Wakristo, hizo zaka mnatoaga msiwapee wachungaji wenu tena, maana wachungaji wenu wamedhihirika wazi. Kitu ya kwanza ni waoga na ni wachungaji wa mshahara. Maana wameogopa rais, hawajapingana na sheria ya rais, hawajasimama kuweka msimamo wao. Sisi kama watu wa kanisa, msimamo wetu ni huu. Wanaambiwa funga funga, ndio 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 nini, ndio ndio nini. Kanisa ni mahali pa kufunga kama choo. Kanisa ni mahali pa kufunga kama kwa mahali kunauzwa bangi. Kanisa ni mahali hata rais anafaa kuheshimu, ni mahali pa Mungu. Si tulimuona akipiga magoti hapo wakati alikuwa anahitajika aende. Kwa nini hakuenda kwa kilabu akawapewe huko? Kwa nini alienda kanisani akasema ya kwamba ninahitajika niende Hegi, naomba niombewe? Kwa nini alienda kanisani uombewe huko? Kama hakutambua uwepo wa Mungu ndani ya kanisa, kwa nini alienda? Kwa nini wachungaji wamenyamaza kuweka msimamo wao katika swala hili? Korona dawa yake si kuvaa barakoa. Korona dawa yake sio kufunga makanisa. Korona dawa yake ni watu kuhubiriwa makosa na waache makosa. Hiyo ndio dawa ya korona. Watu wahubiriwe, waambiwe haya ni makosa, wachaneni na makosa, maana mkifanya makosa Mungu anaachilia laana. Mungu anaachilia laana. Laana ya Mungu huja kwa watu ambao wamekataa kumsikiliza. Hebu nipe Nyakati wa Pili 7:14. Biblia inasema wakati watu wa Mungu watakapomrudia Mungu, ndio atasikia maombi yao na kuponya nchi yao. Sasa badala msikilize sauti ya Mungu, baadaye mnasema funga, funga, funga hiyo, funga hiyo. Mahali kazi ya Mungu inafanyika, funga, funga. Wewe unasema mahali ya Mungu maifungwe. Hebu soma andiko hiyo, Nyakati wa Pili
Inasema hivi 7:14, pumzi ya Mungu inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
inasemaje? Hey, hii ni Biblia, ni Mungu anaongea. Mungu anajua magonjwa inaweza kuja, shida zinaweza pata watu, anasema haiwezi kuja bure. Usifikirie korona imekuja from nowhere. Wakati Mungu anaachilia magonjwa kama haya yaje, kuna shida iko. Sasa wakati ambapo hiyo makosa ama wakati magonjwa hayo Mungu ataondoa, ni nini kitafanyika? Soma andiko
watakapojinyenyekesha,
kwanza, anzia mstari wa 12 nikuonyeshe. Kwanza kunaanziaga kuja zige. Zige ndio zinaanzaga. Wakati Mungu analeta adhabu anaanzaga na zige. Mimi nawauliza, wakati korona inakuja, zige hazikuanza, zige hazikutangulia. Hebu soma tusikie kama zige hazianzi. Soma andiko.
kuanzia 13, nikizifunga mbingu
Hey, nikizifunga mbingu, mbingu zisitoe mvua,
isiwe na mvua tena, nikaamuru nzige
tena nikaamuru zige kula nchi.
kula nchi au kuwapelekea watu wangu tauni.
Yaani kunaanzia zige na taoni. Taoni ni magonjwa ya kuambukizana yanafuatana, zige na taoni.
Watu wakati wamefanya makosa, wakati Mungu analeta adhabu yake, anaanzia zige, magonjwa ya kuambukizana tauni. Lakini Mungu ndiye atoe zige na atoe magonjwa ya kuambukizana. Ni barakoa, ni kufunga kanisa, ama watafanyaje? Ama ni kuletewa dawa ya kudungwa. Dawa ya kudungwa. Sijui kwa nini hawajaleta dawa ya kudungwa watu wasiambukizwe ukimwi. Soma hiyo, soma andiko.
Ikiwa watu wangu waliita kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso
Aha. Twende. Na kuomba na kunitafuta uso
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuacha njia zao baya, basi
basi nitasikia toka mbinguni
nitasikia toka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao
na kuwasamehe dhambi yao.
na kuponya nchi yao.
Basi kumbe nchi yao inaponywa baada ya kuacha dhambi zao. Watu wangu wakijinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao. Kwa nini Uhuru hajachukua microphone ya Ikulu aseme ya kwamba watu waache njia zao mbaya? Kwa nini? Akaja akasema funga kanisa, sijui funga hoteli, sijui funga wapi, funga funga funga. Umefunga magari. Ni watu wangapi ambao wanabebwa na magari Nairobi? Gari inatoka huku inaenda huku, gari inatoka huku inaenda huku, hiyo gari ndani watu wamekaa. Sasa mimi nawauliza, hamuoni hapa kuna matatizo? Hamuoni hapa kuna shida? Na viongozi, tusiaulize watu wa serikali, maana watu wa serikali wanafuata mamlaka iliyo juu, wanakandamizwa. Funga, anasema ndio saa, ndio afande. Lakini watu wa kanisa, mamlaka iliyo juu si ya Uhuru. Usifikirie Uhuru mamlaka yake ndio iko juu. Mamlaka iliyo juu ni mamlaka ya Mungu ambaye Uhuru hafai kuipita. Na kwa sababu mamlaka iliyo juu ni ya Mungu Mwenyezi, Mungu anasemaje? Nisaidie 10:25 Waibrania. Mungu anasema mahali ambapo watu wanakusanyika wasikose kukusanyika. Sasa Uhuru amesema wasikusanyike na Mungu anasema wasikose. Hata nikwambie wewe, ngoja tu mtajionea. Soma andiko
Na inasema hivi,
10:25 Waibrania inasemaje?
na inasema wala tusiache kukusanyika pamoja,
Mungu anasema tusiache kufanyaje?
kukusanyika pamoja,
Na Uhuru amesema tusifanyeje?
tusikusanyike.
Sasa kati ya Uhuru na Mungu, sasa tufuate nani? Tufuate nani? Wachungaji ambao wanasomaga hii Biblia wanasema ni Mungu amewatuma. Sasa Mungu wao amegeuka akawa Uhuru. Alafu wewe unachukua pesa zako unawapelekea. Wewe huoni una akili ambaye si mzuri? Saa hii hawa wachungaji ambao umewapelekea pesa wakati ulikuwa unafanya kazi, saa hii hauko kazi. Hiyo pesa ulikuwa unawapelekea watakuletea? Ama wao tu kazi yao tu ni kukula, kukula, kukula. Chunganeni na hawa watu. Chunganeni na hawa watu. Hebu nipe 10:12 Yohana. Biblia inasema wachungaji wa mshahara hawana haja na kondoo. Funga kanisa sawa, hawana haja. Kwa sababu yeye ni mchungaji wa mshahara. Kama angekuwa kondoo ni mali yake, angejaribu hata kung'ang'ana. Kama mwingine nilimuona Nairobi, ni mchungaji wa kanisa la Pefa. Yule mchungaji namsaluti sana. Yule mchungaji namsaluti sana. Hao wengine wote kimya. Dayo, sisi ni wetu ya Mungu, watu wa Mungu, na huwezi kusimama na msimamo wa Mungu. Mungu anasema watu wakusanyike, alafu nakuja naambiwa ati corona, watu wasikusanyike kwa sababu ya corona. Corona kwani kanisani tu ndio inaambukizana? Ndege saa hii hawajafunga. Kwanza kwa ndege hakuna distance kwa ndege. Kama umewahi safiri na ndege wakati kuna corona, unajua watu wanazibana ndani da. Alafu baadaye unakuja unaambiwa ati kanisa imefungwa. Si uambie hata watu wakae mbalimbali. Si utuambie tuje kwa kiwanja kama hii. Hii kiwanja watu hawezi kusanyika hapo na wakae mbali. Unasema funga funga.
Na wachungaji wote kimya, akina Uori, na wanasema ati ni repentance. Wanasema wanavuvua Mama Rosa, si waondoe corona tuwatambue. Kwanza ya Uori ndio imefungwa kabisa. Hata alifunga hata kabla wengine hawajafunga. Sasa hiyo anadai ati ya kwamba anavuvua corona, anavuvua Mama Rosa. Mama Rosa amevuvuka. Sasa unavuvua Mama Rosa na saa hii kwa mahali ambapo unafaa uhubirie watu umefunga. Umefunga. Huyo Mungu ambaye anavuvua Mama Rosa hawezi kuondoa corona kwako. Hawa watu ni matapeli, na nimewaambia mara mingi, hawa watu wamejificha makanisani, wamekuja kutafuta mali. Si unaona Uori ameanza kuhubiri lini? Ana miaka 10, hajafikisha miaka 20. Saa hii anakaa nyumba ya milioni 200. Nyumba yake yenye anakaa milioni 230 ndiyo anakaa. Nyinyi ambao mnavaa mini, mnavaa slippers ya black na ya red pande moja, ndio mmetajirisha yeye. Maana badala msome Biblia, kazi yenu tu ni kuangalia miujiza. Repent, holiness, kiwete ametembea. Kiwete ametembea ni kuhubiriwa. Sasa hawa wenye kiwete kutembea, korona imekuja kimya, wote mafichoni wamenyamaza. 10:12 Yohana, soma.
Inasema hivi: mtu wa mshahara
Inasemaje? Mtu wa mshahara wala si mchungaji.
wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake,
Hii ni Biblia. Ambaye kondoo si mali yake.
humwona mbwa mwitu anakuja,
Humuona mbwa mwitu anakuja,
akawaacha kondoo na kukimbia,
akawaacha kondoo na kukimbia,
na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
na mbwa mwitu wakamata na kutawanya wao. Tuendelee.
Endelea kusema, yule hukimbia kwa kuwa
Yule mchungaji hukimbia akaacha kondoo. Kwa sababu gani?
ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Ni mtu wa mshahara na kondoo hana haja nayo. Ndio naona saa hii hana haja na wewe. Uhuru amesema nimefunga kanisa kwa muda ambaye hujulikani, na wachungaji wote kimya, wachungaji wote wamenyamaza. Sasa kama mnaogopa kufa kwa korona, kwa nini hamuogopi kufa kiroho? Kwa nini? Kwa nini hamuogopi hiyo? Uone hiyo sheria yenye imetolewa na Uhuru inaua spiritual death. Ni watu wangapi watarudi nyuma? Kwa hiyo muda ambaye Uhuru amefunga kanisa, ni watu wangapi? Ni watu wangapi ambao wataanza kunywa pombe? Angalau kanisa ilikuwa imewaweka mahali walikuwa wamejizuia. Kuna kifo ya kiroho na kuna kifo ya kimwili. Hebu nipe 10:28 kitabu cha Mathayo. Yesu akasema msiogope kufa kifo cha kimwili, ogopeni kufa kifo cha kiroho. Sasa leo Wakenya na dunia mzima hawaogopi kufa kiroho, wanaogopa kufa kimwili. Korona haiui kiroho, korona inaua mwili. Na mpaka nimesikia China korona iliisha, na walitibu korona na maji moto. Ugonjwa ambaye mtu anakunywa maji moto anapona ni ugonjwa wa kuogopa. Wacha tuanze kuondoa vitu isinyeshewe, alafu baadaye tutarudi, bado tutarudi, tuko hapa hapa.
Hii ni ya nani?
Ya msanii. Zime kwanza hapa.
Lazima.